Maisha magumu, mahospitali zinajengwa kila kuchao, magonjwa hata ile kitambo labda ilikuwa inashika wazee, leo inashika mpaka watoto. Bwana Yesu asifiwe. Ile shida ambayo ipo ni kwa sababu hatujachunga roho zetu. Praise Jesus. Tunasoma katika, nirudi kidogo nyuma, katika First Thessalonians and chapter 5. First Thessalonians chapter 5 and verse 23. May the God who gives us peace make you holy in every way. Make you holy. The word holy ni ya muhimu sana. Make you holy in every way and keep your whole being. Na aweze kukuweka wewe mzima mzima, that is spirit, soul and body, free from every fault at the coming of our Lord Jesus Christ. Hizi ni viungo ambavyo shetani hupenda kuvitafuta ndio aweze kuzichafua isije ikakubalika na Kristo. Uchafu ambao ni wa kiroho unakuanga ni hizi maroho chafu, ni demons, ni viumbe chafu. Hizo ndizo huwa zina defile your spirit, zina defile your soul and your body. Na ni vizuri sana ya kwamba ukaweze kujua hilo. Unapoona maisha yako ni magumu, unapoona unaishi kuota ndoto chafu, hiyo ni ishara nzuri, inaonyesha kwamba hizi viungo vyako tatu vimevamiwa. Bwana Yesu asifiwe. Your soul huwa ina suffer because of your body and your spirit. Ni roho yako huwa inauza the inner man. Mtu wa ndani anauzangwa, ye hauzi chochote. The inner man hauzi mwili wala huwa hauzi roho. Ni roho either iuze nafsi yako na nafsi yako nayo iuze mwili. Praise Jesus. Ni ombi langu ya kwamba ukaweze kulielewa hili neno. Tukiquote neno la Mungu, maana hatuna time ya kwenda pale. Katika Second Corinthians huwa inasema nini? Second Corinthians, ama tu mtumishi wa Mungu tusomee hiyo. Second Corinthians chapter 10 and verse 5. Ni neno huwa nalipenda kwa sababu ya kupata ufunuo. Second Corinthians.
Inasema hivi, 2 Corinthians chapter 10 and verse 5. Tunaharibu hoja zote za uongo na kubomoa kila kizuizi cha majivuno kilichowekwa kuipinga elimu ya Mungu, na tunaziteka fikira zote na kuzifanya zimtii Kristo.
Na tunateka fikira zote, tunateka fikira. Fikira zinakujaga kwa roho yako ili iweze kushawishika, ndio nafsi yako iweze kukamatwa. Na usipojua kupigana vita katika level ya fikra zako, ni kuonyesha hauna nguvu ya kulinda roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Imagine unateka nyara fikra chafu zinazoinuka kinyume na elimu ya Mungu, kinyume na maandiko. Fikra. Sijui kama umekomaa kiwango ya kupigana vita yako.
Katika level ya fahamu zako, mawazoni mwako, ikiwa hauna nguvu ya kupigana vita katika fikra, kile unawaza unakamata, unakihubiria Biblia inasema 1 2 3, basi wewe huwa unaachilia ama unajiachilia, kwa sababu roho yako itavamiwa. Ikishavamiwa, basi your inner man atakamatwa, atatekwa nyara na atapelekwa kwanza katika vitendo ambavyo mwili unahitajika ufanye. Kutoka hapo mwili nao utafanya, kwa sababu mtu wa ndani amekamatwa. Praise Jesus. Tunaangalia roho. Roho yako ni ya kuchunga sana, maana ndio wewe. Watu wengi ambao wanaishi maisha magumu ni kwa sababu hawakuchunga roho zao. Tunaweza kuwa ni sisi tuna makosa sisi wenyewe, au wazazi hawakuchunga roho za watoto wao. Katika kitabu cha Job chapter 1 maybe verse 4 na kushuka, pia tukiquote, Biblia inasema kwamba kila wakati ambapo watoto 10 wa Ayubu walikuwa wanakutanika mahali pamoja kukula na kukunywa na kufurahi kama watoto wa Ayubu, Ayubu kuna kitu alikuwa anajua, sababu kesho yake alikuwa anarauka madhabahuni na sadaka 10, kila sadaka ikibeba mtoto mmoja ili imtakaze, akisema huenda kuna mtoto wangu mmoja amemkosea Mungu. Kwa hivyo alikuwa anasafisha roho za wale watoto, shetani asije akapata njia au malango ya kuumiza wale watoto. Zilikuwa ni roho za wale ama miili yao alikuwa anaenda kuosha na dhabihu. Sisi kama kanisa ama watu ambao tunasema tunamjua Yesu Kristo siku ya leo, huenda tumejiachilia sana ya kwamba haujali mwili wako unafanya tabia gani. You care less. Chunga, maana kuna siku huenda utakuja sasa uanze kulipa bills za maisha uliyoyaishi kule nyuma. Praise Jesus. Yeye Ayubu alikuwa anawaosha watoto wake spiritually, ya kwamba huenda kuna pepo imewaingia wakiwa katika mkutano wao wa get together. Roho yako huenda imeunganika na nani? Hiyo ndio inasababisha hata mwili wako, watu wengine wanaishi kwa umalaya, si kwa sababu ni wao katika mwili wameamua. Imeamuliwa mbali sana, iliamuliwa labda even kabla wewe uzaliwe, ya kwamba utakapokuja utakuwa malaya, utakuwa mlevi, sababu mama yako alienda katika madhabahu ambayo alitoa sadaka na zinanena utasa, zinanena umaskini, zinanena 1 2 3. Zile viumbe vya rohoni hata akikuzaa zilikuwa tayari ziko kwa roho yako, zikigoja miaka yako ifike zifanye kazi ambazo zinajua kuifanya. Unapojiona una tabia ambayo ni chafu, elewa ni roho yako inatawaliwa kutoka rohoni. Unapoona unawazanga mawazo machafu, usiulize kama umekamatwa au la. Ushakamatwa. Kama hautaki kukamatwa, ni wakati unawaza hilo wazo chafu, maana limeclick katika your spirit, limegena katika roho yako, na linapoingia katika roho, hapo ndipo likiwa bichi unafaa kupambana nalo.
Ukiliachilia linazidi kuita wenzake na kupata nguvu katika roho. Huenda ifaulu kukamata nafsi yako sasa. Nafsi yako ikikamatwa, unaanza ndoto sasa, unaona ukifanya mambo machafu, sababu roho yako kwanza imekamatwa. Na baada ya roho yako kukamatwa, basi wamefaulu kukamata nafsi yako. Nafsi yako imebeba mtu mnafanana, ni vile hana mwili, ako spiritual. Kwa hivyo ana miguu, ana mikono, ana kila kiungo ambacho uko nacho. Kwa hivyo utapelekwa katika uchafu ule ambapo wanataka mwili wako ufanye. Utapelekwa katika umaraya wa kiroho. Utaona ukiwa katika usherati wa kiroho. Ukishindwa kudeal na ndoto ambao unajiona ukifanya uzinifu ama usherati, basi ni pepo unapatia time ifanyie mwili wako kazi, na soon and very soon utajikuta hivyo. Praise Jesus. Inafaa uweze kuelewa kinachoendelea katika anga yako, katika kusikiliza roho yako. Roho yako imepewa nguvu ya kudetect even hatari ikija. Praise Jesus. Sometimes ukienda kwa njia pakiwa na hatari, haujaona kitu, haujasikia kitu kwa masikio yako, but unaweza kusikia nywele zimesimama, sababu it is your spirit. Your spirit is beyond where you are standing. Your spirit inaweza kudetect hata ajali ya barabarani ikiwa imebakisha masaa mawili. Unafeel hauna amani na hiyo gari. Unaanza wasiwasi wa kushuka, sababu ina detect. Your spirit goes beyond where you are standing. Roho yako inaweza kwenda Amerika ambao haujaienda. It can go. Praise Jesus. Yesu Kristo aliweza kudetect hatari mpaka akamwambia, that is Mark 14 verse 33, Marko 14:33, kuanzia verse 32 inasema, they came to a place called Gethsemane, and Jesus said to his disciples, sit here while I pray. He took Peter, James, and John with him, distressed and anguish came over him. Hofu ikajaa ndani yake. Ni nini hii kulikuwa kunafanyika katika anga ya Yesu Kristo? Yesu alikuwa roho yake inamuonea mateja waliokuwa wanamtafuta usiku huo. His spirit ilikuwa ina detect hatari. Roho yake, even though macho yake haikuwa inaona mtu mbaya, even though macho ya Yesu Kristo ilikuwa inaona wanafunzi wake wazuri, lakini roho ya Yesu Kristo ilikuwa ina uwezo even wa kwenda katika vikao vya maadui na kusikiliza wanaongea namna gani. Na kwa hivyo anasema kwamba akajawa na hofu nyingi, sababu roho ya Yesu Kristo ilikuwa ni safi. So wakati ina detect kitu kibaya inamuonyesha. Akijaribu kutafuta furaha hakuna, maana situation haikuwa inasoma furaha hata kidogo. Mpaka akawaambia wanafunzi, hofu imenijaa, hofu inanijaa, kaeni hapa muombe pamoja na mimi. Mtu yeyote inafaa roho yako iweze kudetect anga yako kunaenda namna gani. Watu wengi ambao tumeokoka roho zetu zimekufa, haziwezi zikadetect.
Hata hatari. Hauwezi ukabadilisha njia, sababu hii njia ina mwizi. Mnakutana tunaye mbu na anakurarua. Lakini watu wengi ambao roho zao ziko hai zinawaoneanga hatari mbele. Unaweza kuona mtu, unamuona ni rafiki amekuja as a friend, but your spirit goes beyond your body and understands beyond your body. Hata kama unamwona mwili unaona huyu mtu ni rafiki, your spirit will alert you, will tell you hakuna rafiki, huyu mtu ana jambo baya, na utaterminate ule urafiki. Hautaendelea tu mpaka unyongwe pale. Praise Jesus. Hautaendelea na yule mtu mpaka akuumize. We need to let our spirit be free. Maana kama roho yako imeunganika na uganga na uchafu mwingi, haitaweza kudetect hatari. Maana hiyo hatari pia ni uganga, ni kufanikisha. Praise Jesus. Lakini roho yako ikiwa safi pure, haina pepo yoyote, ukitembea na njia unaweza kudistinguish ni njia gani salama. Unaweza kudistinguish gari hii na hii itatumia gari gani. Praise Jesus. Watu wengi ambao tumeokoka maisha yetu haiendi vizuri, lakini sababu hatuchungi roho zetu. Roho yako haijui kushoto wala haijui direction, kulia ni wapi ama kushoto ni wapi. Inakaa kama iko ufuoni ama katikati mwa bahari, not ufuoni, katikati mwa bahari kubwa, hauoni pande ile na pande hii. So haujui nyumbani ni wapi, haujui kutembea kwako kama ni kurudi ama unaenda kushoto ama mbele ama pande gani. Umepoteza ile compass. Roho yako inafaa iwe iko safi. Ikiwa safi, inaweza kudetect hata mgeni anakuja. Unaanza ku prepare for a great visitor. Even unaweza kuambia mtu leo kuna mgeni anakuja. Sababu roho yako, hata kama huyo mgeni anakuja kukusurprise, roho yako ishakuonyesha, maana inajua. Roho yako haikaangi tu hapa hivi. Roho yako inakaa katika radius kubwa sana, inachukua mduara mkubwa mno. Your spirit. Praise Jesus. Yesu akaambia wanafunzi, jameni, weather ni mbaya. Wanafunzi anawaambia amkeni muombe. Wao wanashindwa, tuna hii hatari ni ya wapi? Wakati spirit na hii inanipelekea kukumbuka jambo ambalo wanawaambia mara mingi hapa. I think it was 2016, tulikuwa hapa ibada ya saa 2, tulikuwa saa hiyo na ibada inaanza saa 1 inamalizika saa 2:30 za usiku. Every day tulikuwa na bidii zaidi. Tulikuwa tunaingia saa 1 baada ya ibada ya saa 11 tunamaliza saa 12:30, tuna break for 30 minutes, wengine wanakuja saa 1, tuna worship, tuna praise, saa 2 on dot nasimama. Nilisimama nikafungua Biblia, but my spirit nikasikia hofu. Nikaangalia watu wote, maana hofu ilijaa kwa nyumba hii. Nikaona wote ni marafiki, hakuna mtu mbaya, but tension imejaa. Kaambia wapendwa, tuombe. Tukaingia kuomba sana. Mimi uoga ukawa ni mwingi, ninatafuta kwani huku kuna mtu ana piso, maana naona hatari, ninaona tu hatari. Tukaomba, tukazama kwa maombi. Dakika ya 20 bado nasikia hatari, ninaachilia tu moto. Wapendwa, ni kuomba. Watu saa hiyo hata walikuwa na bidii sana ya kuomba, haukuwa unawapembeleza ombeni, hatukuiba oh, hakuna Mungu ndio waingie kwa maombi. Hatukuwapembeleza, sikuwapembeleza pembeleza ndio sasa mpaka usikini hapo, acha niombe. Ni kuambia wapendwa, tuombe. Na walikuwa wamezama sana. We must wake up. Ghafla ni wazimu aliingia mlangoni.
Wazimu wale wazimu na wazimu na wazimu sana. Jicho lake lilikuwa ni kama damu nyekundu. Alipoingia hakutaka kuangalia mtu mwingine, macho yake wala hakuwa anafunga, alilenga kwangu tu. Lakini kuingia tu kanisani, hatua mbili tatu, aliinuliwa juu. Nilimuona akipepea juu ya watu, akaanguka na mgongo. Mahali alianguka, wale ndio waliamuka kuangalia kumeendaje, ni wazimu. Akaamuka akarudi kwa hii njia, akawa yeye hata hana haja na mtu mwingine, macho yake imelenga kwangu. Alipofika katikati mwa njia, alibingirishwa tena nguvu za Mungu, akaenda chini peke yake, hakuna mtu alikuwa anamshika. Akajizoazoa kama mlevi, akasonga, macho yake haondoi kwangu. Alipofika hapa, kamera ipo, alizungushwa mara kama 10 kama siti chini kwa mgongo. Aling'ang'ana sana aamuke, akawa kama mlevi chakari. Tukaomba, tukaomba, tukipigana hizo vita. Aling'ang'ana aamuke na hakuna mtu anamgusa. Aling'ang'ana sana aamuke, hakuweza. Mpaka tukamaliza maombi, tukamwambia shetani, hauwezi na hautuwezi. Tulifanya kumwamsha sasa, toka uende kabisa, mmeshindwa na kazi yenu. Roho yako ikiwa safi, ukiwa umesimama hapa, ina detect mawazo yote ya adui. Roho yako inaendanga kwenye vikao vya maadui, kama vile Elisha. Elisha alikuwa anaenda kwa kamp, kwa nyumba ya mfalme. Yeye hana habari. Roho yake ilikuwa inaenda kwa mfalme wa adui, inasikiliza chochote ambacho anapanga kinyume na Israeli. Asubuhi yake anamwambia mfalme wa Israeli, msipite njia fulani, maana mfalme fulani anawangoja. Roho yako, the reason why tumeshindwa katika haya maisha ni roho huwa zimevamiwa. Lazima tuamke na tupiganie roho zetu ziwe hai, ziunganike na roho ya Kristo, ili Yesu Kristo atahuisha roho yako, ataipeleka popote ambapo anataka na akuonyeshe kunaendaje. Praise Jesus. Wakati roho yako iko safi, basi roho wa Kristo ambaye ni mtakatifu, Holy Spirit, anaenda mahali pasafi. Watu wengi hawaoni faida ya kuishi maisha ya usafi, lakini hawajui wanajiumiza wao wenyewe. Ishi na mahasira, uishi na chuki, lakini sio mtu mwingine unaumiza, ila ni wewe, kwa sababu unaharibu mazingira ya Roho Mtakatifu, Roho msafi wa Mungu. Ukiishi na usherati, ukiishi na mangumi, vita, hauumizi mtu mwingine, unajiumiza wewe mwenyewe, kwa sababu Roho wa Mungu hatakaa mahali pachafu. Na huyu Roho wa Mungu ndiye anahuisha roho yako ili iweze kujua hata mambo yaliyo sirini. Ndio itakwambia huyu mtu hata kama unamuona ni mtu mzuri, ni mbaya. Watu wengi wamekaa na watu wabaya mpaka mwisho wakaumizwa, sababu roho zao hazikudetect huyu mtu ni mbaya. Lakini it is because roho zao nao hawa zimejaa uchafu ambao maybe hawaujali. Kwa hivyo Roho wa Mungu anakuwa hajaingia wawe mmoja na roho yako. Praise Jesus. Nataka nikufundishe uone haja ya kuishi maisha masafi, maana ni kwa faida yako. Aliye na roho yake safi, Roho wa Mungu anakujaga kutua mahali pale. Na kwa hivyo unaweza even ukajua ni nini Mungu anakuwazia. Na kwa hivyo utavumilia hata kama maisha yako ni magumu. Utamngojea Bwana. Hautatoka kwa njia za Bwana kwa sababu kuna information atakuwa amekupatia. Praise Jesus.
Ayubu 23 huwa anaongea mambo mimi inanipendeza sana, I think verse 8 na kushuka. Nimemtafuta Mungu mbele simuoni, hapatikani. Nikamtafuta nyuma hayuko, nikamtafuta kushoto simpati, hata upande wa kulia napofanyia miujiza simuoni. Lakini sitaondoka kwenye neno lake, ili atakapokuja anitie kwenye mizani, nitatokezea msafi kama pamba. Huyu ni mtu aliyekuwa smart sana kiroho. Ayubu alitoa sadaka, haikufanya kazi. Alifunga, kufunga kule hakukuleta mabadiliko. Alijituma kwa mikesha, akajituma kwa ibada, maisha ikabaki vile vile. Lakini hata baada ya kutumia njia zote za kumtafuta Mungu na asimuone Mungu, yeye hakusema Mungu hayupo. Yeye hakutukana madhabahu aliyokuwa anatafutia Mungu. Alifanya kukumbuka, hapa ndipo nishawahi leta sadaka zangu na Mungu akashuka akanibariki, akaponya watoto wangu, akanipa mifugo wengi. Kwa hivyo hakuja kutukana madhabahu. Kile alisema ni kwamba ijapokuwa nimemtafuta Mungu na nisimuone, sitaondoka kwa njia zake, ili atakapokuja roho yako akiwa safi na kuambianga Mungu hata kama humuoni leo atakuja. Praise Jesus. Hata kama sikuoa mwaka huu ama kuolewa ama kuzaa, Mungu atakuja. Mtu aliye na roho safi hafujiki moyo, haongeangi maneno ya kujirani. Praise Jesus. I remember one day na nikawa ninaelewa kwa sababu ya kusukumwa na hali ngumu, hali ngumu na maisha 1 2 3, napigwa kiroho, napigwa hapa. Mtu mmoja akaniambia, Apostle, mimi mahali nimefika hata mimi mwenyewe najichukia. Hiyo ni confession mbaya, eti mimi mwenyewe sasa najichukia. Ayubu alichukiwa na watu, aliachwa na watu, lakini yeye alijua kuongea. Praise Jesus. Akasema ijapokuwa nimemtafuta Mungu pande zote na simuoni, labda ninachekwa, labda kuna mtu alijua nimefunga ndio niolewe, labda kuna mtu alijua nimetoa sadaka ndio nizae, lakini bado sikuzaa. Ayubu alijisemea kwamba sitaondoka kwa njia za Mungu ili atakapokuja. Akikosa kuja leo, ukiwa roho yako ni safi, ile roho inakwambianga hata kama sikuja utaniona tu. Praise Jesus. Yaani wewe hauchanganyikiwi kimawazo. Katika chapter 19 of that Job anaongea mambo mengi pale, ijapokuwa nimeachwa na wote, ijapokuwa ndugu zangu walisahau mtu kama mimi, ijapokuwa majirani saa hii mimi ni stranger, ijapokuwa watu waliokuwa wananipa heshima saa hii wananikejeli, ijapokuwa wananicheka, ijapokuwa nimekonda namna hii, ijapokuwa hata mke wangu havumilii pumzi ya kinywa changu, ijapokuwa mambo zote zimeenda mrama, ijapokuwa hata wale wasichana wa kazi saa hii hata nikiwaambia nikiwatuma hawanisikii, na ijapokuwa pia mwili wangu umedhoofika namna hii, hata ngozi, ni nani atapatikana aandike maneno ya kinywa changu, ayachonge mahali kwa mawe yakumbukwe? Sababu mimi mwishowe rafiki aliye mbinguni atakuja kuleta msaada. Ni nani atapatikana maana aandike haya yote? Maana kwa macho yangu na sio kwa macho ya jirani, sio kwa macho ya mwingine, nitamuona Mungu wangu. Mungu ambaye nimemtafuta na dhabihu na nisimuone, nitamuona macho haya, sio watu wengine watamuona kwa niaba yangu. Nikiwa katika hii dunia nitamuona, ijapokuwa nimefunga muda mrefu na bado hajakuja, nitamuona kwa macho yangu. Hiyo ni roho ya Ayubu, ilikuwa inamtembeza, inamuonyesha ukuu wake, inamuonyesha kesho yake imeng'aa. Kafika mahali ikasema kwamba usidharau mwanzo mdogo, mwishowe. Maana alikuwa anapelekwa na roho kule mwisho na anaona mambo vile yalivyo.
Na tunaposoma katika 41 and 42 ya Job, ilitimia yale alikuwa anaongea kule. Inaweza chukua miaka 10 sawa, inaweza labda iende miaka 20 sawa, lakini itatimia kile unaongea ukiwa katika roho. Safisheni roho zenu, maana mtayaona makuu ya Mungu ambayo amewawekea. Praise Jesus. Ombea roho yako, mapepo uchawi utoke, maroho chafu za hasira zitoke, maana zinaziba utukufu wa Kristo, zinaziba nuru ya Kristo usione. Unaumizwa na hizo takataka, labda zingine wazipenda wewe mwenyewe. Kataa maroho za wivu, zimening'inia kwa roho yako. Kataa kuwa na roho chafu, zinaning'inia kwa roho yako. Kataa matusi, kataa maroho chafu, kataa maroho za umaraya, kataa maroho za uzinifu. Chukia picha chafu, chukia marafiki wachafu, waache, ili roho yako iweze kuwa mazingira mazuri ya Roho Mtakatifu wa Mungu. Praise Jesus. Kama unaweza ukafanya ibada ya kuosha roho yako, ibada ambayo wewe mwenyewe umeifanya willingly na kuamua, ukiwa ni ufunuo uko nao, usiku huo unaweza kuonyeshwa maajabu na Jehova. Ijapokuwa umeishi maisha magumu, ijapokuwa umelala njaa kipindi kirefu, ijapokuwa watu walikukataa, ijapokuwa labda huna mchumba for so long, usiku huo unaweza ukaonyeshwa mambo ushangae. Praise Jesus. Unaweza ukaambiwa hata jina, uone sura ya mchumba wako. Mwingine akija kuambia mimi naitwa James, unamwambia wewe tembea tembea, acha kunipotezea story time yangu hapa. Na itakuja kutimia exactly. Praise Jesus. Ninataka muweze kunisikiliza vizuri sana. Ninataka munielewe. Rafiki yangu Pastor Samuel Wambugu akiwa amelala, roho yake ilichukuliwa ikaenda Nairobi ndani. Nairobi imejaa streets, imejaa barabara kubwa na barabara ndogo. Alipitishwa hivi, akapitishwa hivi, anatoka Tom Mboya anaingia hivi, anaingia hivi. Akaambiwa na yule mtu, maana alikuwa anaona watu wawili wanatembea naye, ingia hapa umwambie kwa hii duka, umwambie Kimani ni mimi nimekutuma, akupe vyombo vya kuhubiria. Asubuhi kulipopambazuka, alitembea vile walienda usiku, roho yake vile ilienda, maana mwili ulikuwa uko kitandani, si kwamba aliamka akafungua akaenda usiku, alienda katika roho. Walitembea na mtu anaona anatembea naye, huyo mtu anajua duka hii ni ya Kimani, na yeye si kichwa ngumu. Na nataka nikwambie Pastor Wambugu ako na hizo. Nitamtafuta na ninaona ameandika ako na nini crusade huku Kilifi. Kama haijaisha hata rudi, kama hata hajakuja huku. Bwana Yesu asifiwe. Na ashuhudie hiyo, maana mko wangumu sana nyinyi wa kuamini shuhuda zile kubwa. Nawaambianga mimi nilifufuliwa na Kristo, huenda kuna mtu yuko hapa, hiyo si kitu kwake. Jana nilikuwa nahubiria wazee wawili, nilipoambia hivyo mmoja akaniambia ondoa bangi zako hapo. Jana usiku pale Total, hizo ni bangi. Wewe ulikuwa unavuta bangi, hizo ni mambo zako. Bwana Yesu asifiwe. Roho yako ikiwa safi, utapelekwa mahali unafaa kufanya kazi. The reason mahali upo huenda si hapo, sababu roho yako imefunikiwa. Kuna kivuli cha giza kimefunika spirit yako. So nuru ya Kristo ikijaribu kung'aa pale haipenyi, maana kuna sitara nyeusi imefunika roho yako. Ingelikuwa roho ya mwanadamu inaoshwa na maji na sabuni, ningekwambia wiki nzima usioge. Hiyo maji yote na sabuni yote uelekeze kuosha roho yako. Wacha watu watete, unanuka mwili. Ningekwambia hivyo. Utii.
Na hiyo sabuni yote uipeleke ioshe nafsi yako ama roho yako. Lakini sababu ni neno la imani na kuomba tu, basi elewa kile nasema. Roho yako ikiwa safi, utaonyeshwa chochote, utapelekwa mahali ambapo anakupangia jama. Hata wakicheka na wewe kesho, unawaangalia tu. Yesu Kristo, Judas akaja usiku huo huo akambusu. Baada ya kumbusu, Yesu akamwambia, fanya lile ambalo umelipanga, fanya. Kuna watu wanafaa kirauka kwako umwambie, haya, karibu, wacha stori nyingi, fanya kile ambacho umefanya nini, hicho kiko mfukoni, toa, wache mahali umepanga kukiacha. Bwana Yesu asifiwe. Sababu Roho wa Mungu amekubeba, amekupeleka kwenye vikao vya maadui. Nabii Ahija aliyekuwa amemtamkia Jeroboamu ya kwamba utakuja kuwa mfalme, kisha Jeroboamu akawa mfalme na akamsahau mtumishi wa Mungu. Baada ya miaka mingi, Ahija mtumishi wa Mungu nabii akawa kipofu sababu ya miaka. Biblia inasema kwamba mtoto wa Jeroboamu akagojeka sana, akawa mahututi. Na kwa sababu ya aibu ya Jeroboamu ya kwamba hata hajawahi kurudi kumwambia mtumishi wa Mungu ni asante, hajawahi kurudi kumwambia kwamba ile kazi ulitamkia niliipata, na miaka mingi imesonga hajawahi kurudi kule. Sasa alipoona shida ingine ya kupeleka kule imekuja, alimwambia mke wake avaevae tu, hata kama ni mabaibui tu asijulikane ni nani, aende. Akamwelekeza mpaka kwa nabii Ahija kule Shilo. Akamwambia ujifanye usije ukajulikana we ni mke wa mfalme. Ni aibu maana sijarudi kwa mtumishi huyo miaka yote. Asikutambue. Wewe nenda mwambie tu, hata kama utamwambia mume wako anauzanga makaa, umwambie shida ya mtoto. The Bible says usiku huo mke wa Jeroboamu ndio arauke kesho, roho wa Mungu kachukua roho ya nabii akamwelezea siri yote kile Jeroboamu. Yule kijana alikuja kitambo sana, miaka mingi imepita. Mke wake atakuja kesho na anajifanya ndio usimtambue, na anakuja kwa sababu ya mtoto, na umwambie hivi na hivi. So kesho yake yule mke wa mfalme alibisha. Mtumishi wa Mungu alimwambia, karibu sana mke wa Jeroboamu, kwa nini unajifanya wewe si? Sasa hiyo amebeba asali, amebeba mikate, hazikumuokoa, hazikufanya kazi. Zilikuwa zikimuokoa kama ingelikuwa ni kitambo ameenda kwa mtumishi yule, angemguide kuishi maisha, angejiunganisha na Ahija. Ahija angemwambia Jeroboamu, ninaona kuna miungu unaabudu, achana nayo, mtakosana na Mungu. Sasa alipotelea mtumishi wa Mungu, naye Jeroboamu akaingia kwenye maisha machafu. Mwishowe kikaumana, akarudi tena kule, lakini haikufua dafu. Roho yako ikiwa safi, unaweza kupelekwa mahali shamba lako lipo. In the midst of your poverty, unaweza ukapelekwa kwenye pesa zako zipo. In 2013 katika maisha yangu yalikuwa ni maisha magumu. Kushiba tumbo ilikuwa shida kando na kushibisha watoto. Lakini nikaambiwa niweze kutoa sadaka fulani. Sadaka hiyo nigharimu mwezi mzima kuipata. Nilipoipeleka madhabahuni Jumapili, usiku huo sikujibiwa, lakini Monday yake usiku kuamkia Tuesday nikaona maono. Nikaona shamba kubwa sana kama zile za plantation za makonge. Ilikuwa ni matunda ya aina yote na ilikuwa imezaa sana mpaka matawi zimeshuka. Tumatunda tulikuwa ndio tumekata maua, ni tudogo, ni tubichi kabisa kabisa kabisa, tudogo kabisa kama ngoroli na ni chungwa. Lakini hivyo hivyo kukawa kuna kamti kamoja peke yake ya mtunda wa chenza, na ulikuwa na matunda ya kukomaa. Na tena zaidi ya yote tunda moja lilikuwa limeiva na limedungwa, so lilikuwa kali.
Na kwa sababu nilikuwa na njaa sana, nikakula lile tunda na usingizi ukaniishia, nikaamuka nikaketi kwa kitanda. Sauti iliniongelesha, nilikubali sadaka yako, niliona dhabihu yako. Hayo matunda yote ni yako, lakini kwa wakati huu vumilia haka kamtunda kamoja. Praise Jesus. Hata kama hauna chakula, unaweza ukabebwa na Roho wa Mungu akwambie miaka 20 nakuja, wewe ni tajiri mkubwa sana. Kwa hivyo hautaongea lugha, nitajinyonga, nitakunywa sumu, sijui nitajitupa baharini, kwa sababu Roho wa Mungu alibeba, walipatana roho yako, ukabebwa ukapelekwa kwa utajiri wako. Kwa hivyo mimi niliishi maisha ambayo ninaelewa ratiba yote. Praise Jesus. Na mimi ninakuanga ninajifahamu na ninajielewa. Maana matunda yale niliyoyaona saa hii, maana ni miaka 8 imepita, ama from 2013 ni miaka kama 9, ninajua yanaelekea kuiva. Na yakiiva hakuna mtu hatajua. Praise Jesus. Nimewaambia kimbele kwamba nina shamba kubwa, plantation ya baraka za ajabu inaendelea kuiva. Saa hii tumatunda tule sio saizi ya vile niliona. Nayo hii ya chenza nayo naenda nikiacha, kazi yake ikiisha. Tena haikuwa miti mingi, ilikuwa mti mmoja. Ndiposa nasema kwamba safisheni roho zenu, chukieni dhambi, kataeni madhabahu za giza ambazo nyinyi wenyewe mlishiriki. Katika maombi yenu kataeni kwa midomo yenu madhabahu za mababu. Maana huenda babu yako, huenda babako, tunazitanga za mababu, maana zile zimetupita ziko kule mbele. Lakini zingine zimeanza madhabahu ni wazazi, zingine ziko hapa karibu. Kataeni ili tuondoke hata kwa hizi ndoto chafu chafu. Unaotanga baharini, unaotanga vituko vituko, uchafu uchafu. Utafaulu vipi maishani usipo deal na spirit yako? How can you succeed in this physical world? Na ili hali wewe unagavaniwa na your inner man, the inner man akiwa naye anagavaniwa na your spirit. Mwili wako huu unaishi kulingana vile wewe ulivyo kiroho. Praise Jesus. Maisha yako kama unafanya kazi ileti faida, ileti faida, elewa hiyo ni result ya kiroho. Tukawa na maombi hapa siku moja, na nikiachilia baraka kwa watu, kuna mtu mikono yake ilikuwa imekujwa hivi. Saa hiyo ndio naletewa picha ya mikono yake ya kiroho ya kwamba kumbe huyu dada mikono yake ya mwili ni mizuri sana, haina shida, lakini kumbe mikono ya kiroho kumbe ni kiwete. Kumbe unaweza kuishi maisha tu ya kuombaomba, sababu wewe hauna tofauti na kiwete kilichofeli. Praise Jesus. So it is until tuingie ni wapi hii sumu imeingilia. Lazima tuwe serious. Praise Jesus. Ni vyema tuingie katika kuomba, tujue tuko namna gani. Wengine tunacheza vizuri hapa, tunalengua, lakini je, ushajiuliza wewe kiroho uko namna gani? Huenda unaweza shangaa sana ukiona wewe katika roho, maana ni wheelchair na ile ya kusukumwa, maana hata wewe mwenyewe hauwezi ukarotate zile migurudumu huko tu. Sitaki kukupa mfano, maana tunazionanga pale feri. Praise Jesus. Yesu alipokuja alisema kwamba nyinyi mna macho lakini hamuoni, nyinyi vipofu. Walimuinukia. Ushajiuliza macho yako kama iko sawa? Ama kwa sababu dunia hii unaona ile ni mapapai, unaona hii ni ghorofa iko hapa, unaona uko sawa. What about wewe sasa katika roho? Huenda wewe ni kipofu, ungelikuwa si kipofu, ungelikuwa umeona miujiza yako na mambo makubwa zako, na kwa hivyo katika huu mwili ungekuwa unaifanyia kazi. Watu wengi hivi kwa nyumba ya Mungu hawananga haja na wokovu, hawana haja na kufunga, hawana haja na maombi, Hawana haja na dhabihu ama kujitoa, hata iwe ni kwenda kwa mtumishi wa Mungu amsalimie. Mwaka unaisha kalenda. Lakini ni kwa sababu gani? They are blind. Ni vipofu. Angelikuwa si kipofu, angelikuwa ameona jambo lake la ajabu na angelifanyia kazi. Angestyle up katika maisha yake ya dunia hii. Hangerukaruka, hangeenda kwa umalaya ndio aharibu kile ambacho ako nacho. So watu wengi maisha yao physical inakuonyesha ni vipofu, hawaoni. Kwa sababu blessings zingine ukibarikiwa na Mungu zina tabia yake. Mwanamke ambaye anavaa high heel na matrosa za kubana, ujue si mjamzito. Bwana Yesu asifiwe. Ujue, umenielewa? Viatu hivi ambavyo viko na kisigino saizi hii kebaba hivi, anaenda hivi, yani akiwa bado unaona kama anacheza ruba ya aina yake. Na ni kwa sababu kiatu vile kinampeleka. Elewa, si mjamzito. Wakati mtoto atakuja, yule mtoto ndiye atakataa kiatu kile, ndio atakataa hizo manguo za kubana. Ataitisha nguo zake special na viatu zake zile, labagoma zile mafreeless. Ni blessings huwa inaongea, ina maringo, inachaguanga. Inachaguanga chakula, staki hii, staki hii, staki hii. Mimba zingine ziko fani huwa zachagua hata watu. Kiona huyu inatapika. Praise Jesus. Ni katoto kale kanachaguanga. Harufu dogo tu hivi. Pa. Lakini juzi ukiwa wewe si mjamzito, unakaa tu hata mahali nguruwe wanakunia hapo hapo uko sawa tu. Hauko na shida. Lakini kuna blessings zitakuambia utakaa wapi, hata vumbi haitaki. So kuna watu wanaishi maisha ambao ukiwaangalia watakwambia hakuna kitu wanaona. As far as gifts za Jehova ni concerned, huyu mtu ukimwangalia hakuna. Ukimwambia jitoe hajitoi. Ukimwambia toa sadaka hatoi. Njoo mkesha haji. Ulete mchungaji kutoka Dar es Salaam huko anahubiri haji. Ulete mwingine wa Nairobi haji. Muwe na conference yenu hapa haji. Angelikuwa na macho aone kile Mungu amemwekea, basi tabia yake ya kuonekana ingebadilika. Hapa angekuwa hapa akikesha ndio apiganie chake. Praise Jesus. Angebadilisha viatu, aachane na high heel. Angebadilisha nguo za kubana, avae mafree dress. But the reason why mnaonanga watu hata kukosa kuja kanisani sio issue, hata Sunday nyingine sio issue, mikutano hahudhurii, mikesha haumuoni, huyu mtu macho yake ya ndani hata hana mtu wa kumwelekeza, hata ile kijiti hana, so ni akae tu ndee. Kwa hivyo kuna mambo unaweza kuangalia mtu na ujue huyu mtu spiritually ako namna gani. Praise Jesus. Kwa hivyo roho zetu tuziangalie wapendwa, tuangalie zikiwa safi, utatembezwa. Kama wewe ni wa kwenda Amerika utaenda. Mimi mamangu alipoteza birth certificate, zilikuwa kwa sanduku zote 9. Sasa zikakaa siku moja akasema hii makaratasi yote nitaihifadhi kwa sanduku langu mpaka lini? Kiberiti. But one day nikiwa nimelala niliambiwa hivi, chukua birth certificate ndio utafute passport, maana utakuja kwenda Amerika.
Na nilichukua miezi 9. Okay, niliamini but nafikiri uvivu ama pepo pia aina yake ikanikamata, sikuharakisha. But siku moja nikiwa nimelala, niliona niko katika ofisi ya migration na picha ambayo ilikuwa pale ni ndege ikiwa imeinuka. Na yule mwenye ile ofisi akaniambia, kama hauna birth certificate na passport, wewe utanipa 4,000 nitashughulika kwa niaba yako, maana ni kazi kubwa. Hautajua kuingia ofisi hii kumuona nani. Ndoto ikaisha. Kesho yake nilikuwa nimeanza kushughulika. Praise Jesus. Juzi pia nimeona ndoto, kaona watu wengi wa kanisani, tuko na safari, tulikuwa tunaenda Amerika. Watu walikuwa na furaha kama nini. Tulikuwa tunapanga foleni tukiwa, ukifika ulikuwa unachukua karatasi yako ya kwenda kuchukua fomu sasa ya kujaziwa. Aliyekuwa mbele yangu ni Purity Bahati. Furaha nyingi sana. Nyuma yangu alikuwa ni Pamela. Mke wangu alikuwa anamuona anapita hivi kina Pastor Joseph na Juma, yaani tulikuwa wengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hofu ni kwamba kuna wengine niliona walikuwa ni kutusindikiza, wametusindikiza. Na hiyo ni hofu. Nimwambia mke wangu nini? Tulikuwa wengi ambao tunaenda. But niona wengine wako tu kwa airport. Tulikuwa tumeambiwa tufike before saa. Yaani ilikuwa mimi nimeamka nikashangaa kuona mablanketi na vitanda. Nilinistua, maana ilikuwa ni jambo lile. Nikawa tulikuwa tumeambiwa tufike kabla saa 6 za mchana. Sasa mwenye alikuwa it is like ni anatugaidia ile safari akatuambia, maana nikamwambia mke wangu ya kwamba sasa nenda unikujie na passport yangu. Ilikuwa ni kama saa 9. But huyo akasema hapana, ndege yenu inaondoka saa 9. So sasa umemaliza kila clearance yenu huku, nilikuwa nataka muje mapema ili msije kusumbua lile lisaa. Sasa mshaakilia, kwa hivyo nendeni mjitayarishe vizuri, ndege yenu inaondoka saa 4 za usiku. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaona wengi jameni. Hata Pamela akaniambia, maana mimi karatasi yangu sijui nami ni kelele gani, niko na furaha ama ni nini. Kale karatasi niona kama akamemaliza kazi. Nikaingia ofisi. Sasa nikamwambia namba yako imekuwa ni gani? Karatasi natafuta hivi sikaona. Sasa nikasema wacha nirudi vile tulikuwa tumejipanga foleni. Nikaenda, nilikuwa nafikiria niko nyuma ya Pamela. Pamela akaniambia mimi nilikuwa nyuma, wewe ulikuwa mbele, nenda uulize Purity namba yake ni gani, sasa utajua yako. Spirit akaniambia, na ilikuwa imeanza na 44. Yangu sasa ilikuwa ya Purity ilikuwa 44 sijui 60. Sasa yangu ni kama ilikuwa 44 59. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa msafi utapelekwa na Roho wa Mungu kuonyeshwa mambo ambayo Mungu anataka uyajue. Praise Jesus. Nyinyi niliowaona mkituzindikisha, jamani amkeni. Maana niliwaona kwa sura, kwa majina. Sitaambia. Lakini niliuliza, nikaamka nikamwambia mke wangu, lakini kwa nini wengine nimeona ni kutusindikiza jameni? Hiyo maana yake ni nini? So kile ninasema ni nini? Hakuna kitu kizuri kama roho yako ikiwa safi. If you are genuine to Christ. Yesu hana shida umwambie ni kweli tulipatana na mganga kwake nikatoa sadaka, kwa hivyo roho ile tuko kimoja, niondolee huyu mganga. Yesu hana shida, nenda mbele zake, mwambie Yesu, sitabebana na takataka tena, zinaniziba nisione mambo makuu na mambo ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tufike hapo sababu ya time, nikikuombea kwamba roho yako iwe safi. Maana roho yako ikiwa safi utaonyeshwa mambo ya ajabu. Huduma hii hata kama tuna struggle as per now, mimi huwa najua kwenye niendapo. Sikuangi katika gizani. Mimi huwa naelewa mwisho wake ni wapi. Mimi najua kila kitu. Nilibebwa katika roho siku moja nikapelekwa mpaka mahali tumenunua petu uwanja ule. Na nikaambiwa nikijenga, nikaelekezwa. Sasa na tena nikaona uwanja mkubwa, nikasema hapa hata tutajengea watoto wetu nasari. Na palikuwa na kondoo zinakula pale.
Kondoo ni ishara nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Nikaonyeshwa. Inabidi tu roho yako iwe safi. Tengana na maroho hizo, tengana na ibada za giza, zikiri uziondoke. Roho yako ikibaki kama pamba, Kristo, roho wa Kristo msafi, Holy Spirit itakuja. Kutoka hapo, even one night unaweza kufunuliwa mambo makubwa sana. Na kwa sababu najua hakukosi waaminifu hapa, go and pray. Hakikisha umekuja umeniambia, maana kuna kitu utafunuliwa. Watu wengi wamekosa maono safi, maana maono utayaonaje? Na maono inategemea roho yako. Roho yako imechafuka, umejaa chuki, umejaa mahasira, umejaa vita. Unasikia kuna watu wanaweza kuachiu kama borogam. Utaonyeshwaje wewe? Roho wa Mungu ni mtakatifu, atakujaje kwa roho yako? Si uioshe kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kama sisi wenyewe huwa tunanawa mikono ndio tuweze kukula chakula, sahani tunaziosha, surely how then comes wewe? Kwani Yesu Kristo hatajali mahali yeye anakuja tu, akuje tu popote? Yeye ni mtakatifu. Yeye ndiye hatajali mahali anakuja panakaa namna gani. Niliwafundisha juzi, asiye na roho wa Mungu hawezi akapokea zawadi za Mungu, zapokele wangu wa kiroho. Praise Jesus. Hiyo language inakuwa ngumu kwa watu ambao hawako na roho wa Mungu. Na ni kwa nini hauna roho wa Mungu? Ni dhambi. Dhambi zingine ni zile zilitendwa na babu, ni zile zilitendwa na nyanya. Tubu dhambi zako, bomoa madhabahu za babako, useme mimi sitaienda kwa mganga. Baba yako je? Na nyanya yako je? Na sijui nani wenu je? Vujeni madhabahu, tafuteni sadaka, tafuteni dhabihu, mtafute uso wa Mungu. Ng'ang'aneni, muhakikishe anga zenu ziko sawa. Muniambie ndoto zile mtaziota wakati huo kama zinafanana na wakati ambapo haukuwa umejali wewe ni nani. Jijali wewe. Wacha kuwaacha wachawi wa babako na waganga wa babu yako, sio babu ya nani, wakichezea roho yako, kwa sababu wewe ni damu ya ile familia. Maroho za umaskini zinachezea anga yako. Unaota ndoto tu kila tuchakula twa umaskini, kumbe hiyo ni pepo kutoka hata si kwa babu yako, ni babu ya mamako. This is high time. Kanisa tujifahamu, dunia imechafuka, waongo wamejaa, waongo wamejaa, ibada za giza zimejaa. Tambua mtumishi wa kweli siku hizi kumeharibika. Musa alienda kule kwa Firauni akaangusha kamti vile Mungu alikuwa amemwambia, kakawa nyoka. Kitambo kidogo waganga walikuwa wamefika pale na madivaini. Usome neno hilo katika Exodus. Walikuwa wamefika kwa haraka na kwa upesi. Waliangusha miti zao zikawa nyoka exactly. Mimi waangalia wahubiri wengi kwa mitandao wamejaa, kwa matv wamejaa. Unaangalia tu nahurumia, wengine hurumia washirika. Sababu wangelikuwa na roho msafi wangejua hata kama anafanya kama mtumishi wa kweli yule, hapa ni uongo tupu, hapa ni ibada za giza. So simama tu na miguu yako. Ombi langu ni kwamba roho yako iwe safi. Roho yako iwe safi. Unaweza ukabeba jina kubwa, uitwe apostle kama mimi, uitwe pastor kama hawa, lakini roho yako imefunganishwa na kina nani? Watakuziba njia, watafanya maisha yako isimame. Ndio maana mumeona maombi tumekuwa, Roho wa Mungu akaniambia hapana, anza na hawa wakubwa. Na tutamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeyote ambaye atashughulikia roho yake, roho yako, utamuona Mungu. Sema, Bwana Yesu, natubu dhambi zangu na makosa yangu, uovu wangu unisamehe, uovu wa wazazi, Uovu wa mababu uniondolee na tubu kwa niaba yao.
Bwana Yesu, natubu dhambi zangu na makosa yangu, uovu wangu unisamehe, uovu wa wazazi,
Isafishe roho yangu na nafsi yangu na mwili wangu. Zile dhambi nimetenda na mwili wangu unisamehe. Yesu mwana wa Mungu, zile ndoto zote nimeziota, ndoto za kiuchawi, ndoto za waganga, kule wamenipeleka katika ulimwengu wa roho. Yesu, ninakuomba unirejeshe nyumbani. Nimechoka kukaa baharini, nimechoka kukaa misituni na jangwani na kwa mapango na kwa nyumba za umasikini. Yesu, nionee huruma, nifungue siku ya leo, ukanioshe kwa damu iliyomwagika msalabani, na kuanzia leo ndoto zangu zikabadilike kwa wema, nionyeshe mambo makuu na mambo ya ajabu, maana wewe ni mfalme, wewe ni Mungu mkuu, unajua siri zote. Usinisahau, usiniache, unikumbuke. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Shangilia Yesu Kristo tunapowaaga marafiki wetu wa online platforms. May the Lord bless you. Mungu atende mema hata kwenu, mzingatie sana ushirika wenu na Roho wa Mungu. May the Lord bless you so much. Mungu wetu.
Before your